Fei kadhalilika sana tena sana sana sana. Fei kapata manyanyaso sana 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 mpaka hapa ilipofikia sasa. Mimi kama mzazi wake nimeona bora haya mambo niweke hadharani, na kesho ni tarehe 2, tarehe yake ya kusikilizwa kesi yake katika shirikisho la mpira la Tanzania TFF. Nalo liomba TFF huyu mtoto imtendee haki, Fei apate haki yake kama inavyostahiki haki nyingine. Fei kaishi maisha magumu sana. Fei kafika kule, leo ndo ninasema Fei kafika kula ugali kwa sukari kwa kutetea haki yake na kuficha, kafikia muda, manake yale mateso alikuwa akiyapata na ule kudhalilika kwake alikuwa anaficha, lakini maskini mwisho wa siku akaona bora ayaweke, kwa sababu kila siku zikenda atazidi kuangamia. Kwa hiyo Fei kulilia haki yake imekuwa kwa kweli mambo mengi kadhalilika, na mengine kama mimi ni Muislamu siwezi kuyasema yote, lakini Fei kadhalilika sana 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 kama ni binadamu, na anajituma, na alikuwa anajituma kwa sababu ya ndugu zake, kwa sababu anajua hawa mimi nikisha kujituma hawa mwisho wa siku nikisha kuwasomesha wakiwa kubwa na mimi nikikakitaka watanisaidia. Fei kada haki yake, kwa sababu Fei siku zingekwenda za mbele Fei angeumia, Fei asingekuwa na thamani tena. Kwa hivyo kama familia sisi kwanza tuko pamoja na Fei kwa kumwombea kwa Mungu amsimamie hili jambo lishe kwa salama na haki yake aipate. Fei hana furaha tena ya kurudi Yanga, sitaki kuficha. Fei hana furaha tena ya kurudi Yanga, hata kama TFF mimi ninavyotaka tu TFF iamue kihalali. Na pia katika shtaka kesho litalosoma lisome kwa Kiswahili ili Watanzania wote walifahamu. Lisome kwa Kiswahili Watanzania wote walifahamu, na mimi mwenyewe pia nitakuwepo. Tujue Fei kapita wapi, Fei kakosea wapi.
Huyo ni mamake Feisal akizungumza mambo mengi sana, mambo kadha wa kadha, ambapo amesema wazi kabisa kwamba Feisal Salum alikuwa anateseka, alikuwa anapata shida wakati yupo anachezea Yanga. Nafikiri mambo mengi umeyasikia ambayo amezungumza, na sisi hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, tukutakie siku njema, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media. Bye bye.